Hivi leo tumekuja hapa kuungana na wadau katika sekta ya elimu kwa sababu kama mnavyoelewa, hivi majuzi tulikuwa na changamoto nyingi zilizotokana na maambukizi ya corona, na kutokana na uongozi mzuri wa nchi, na tungependa kumshukuru rais wetu Bwana Daktari John Pombe Magufuli, tumeweza kushinda vita dhidi ya corona, lakini bado kuna magonjwa mengine mengi ambayo yanaambukizwa kutokana na hali duni ya usafi. Na katika wakati huo wa kupigana na ugonjwa wa corona tuliona kwamba shule hasa za msingi na za sekondari zitakuwa na changamoto sana katika kudumisha hali ya juu ya usafi, kwa sababu mazingira ya shule hayawezi yakawa suitable kwa mambo ya social distancing. Hatungetegemea kama watoto wangeweza kuvaa masks na mambo kama hayo. So kama kampuni ya UAP tuliona kwamba jambo la muhimu zaidi ni kudumisha usafi, na ndio maana leo tumekuja kwenye tukio hili ili kutoa msaada wetu wa tank na yani ni hand washing station, yani ni tank pamoja na stand, iko na bucket na sabuni ya kunawa mkono pia. Na tumetoa 40 ambazo zitasambazwa katika shule tofauti tofauti mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Tunaamini kwamba mchango wetu huu utasaidia sana katika kudumisha usafi wa hali ya juu na kwa jumla kuimarisha hali ya elimu, kwa sababu sasa watoto wataweza kuepuka magonjwa ya maambukizi na hawatakuwa wanakosa kwenda shuleni kwa sababu ya pengine kutafuta matibabu au mambo kama hayo. So kampuni ya UAP inatilia maanani sana afya ya jamii nzima, na ndio maana tumefurahi sana kuungana na sekta ya elimu mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Pwani na nchi nzima ili kuimarisha hali ya afya na usafi.
Wao wa kutoa hivi vifaa vya maji tiririka vitasaidia sana kwa watoto wetu kuwaweka katika afya bora ili waweze kusoma katika mazingira salama kabisa.
Pengine ahadi yenu kwao juu ya kuvitunza vifaa hivi ili viweze kuwasaidia kwa namna moja au nyingine.
Ahadi yetu kwenye kampuni ya UAP Insurance kuhusu utunzaji wa vifaa hivi, tutavitunza kwa uwezo wetu wote, kwa sababu ni vifaa ambavyo tunavitegemea na tunavihitaji. Kwa hiyo tutavitunza kwa uwezo wetu wote na tutaelimisha watoto wetu kuweza kuvitunza ili viweze kudumu kwa muda mrefu na viendelee kutusaidia.